Kijana mrefu Sesko lazima atafunga bao na kuna na Mbeumo.
Ehe. Ehe. Benjamin Sesko. Na Mbeumo.
Yep.
Safi. Walimuita Benjamin siwezi score, lakini siku hizi amekuwa anaweza score.
Naweza score.
Safi. Ni kipa yupi wa Chelsea aliyekuwa akivaa kofia ya kinga headguard kichwani baada ya kupata jeraha la fuvu la kichwa?
Peter Cech.
Correct. Mchezaji yupi raia wa Ubelgiji, Belgium, aliyekuwa maarufu kwa chenga na ufundi kabla ya kuhamia Real Madrid mwaka wa 2019?
Eden Hazard.
Correct. Swadakta kabisa mtazamaji wangu, hujambo na karibu ndani ya mpango mzima EPL Mtaani. Leo kama ibada tumekuandalia maswali 20 kutoka klabu ya Chelsea kuanzia enzi za mmiliki wa kwanza pale Roman Abramovich kutoka taifa la Urusi hadi sasa chini ya uongozi wa Todd Boehly, Marekani bilionea anayeiongoza Chelsea kwa sasa. Leo tunaye shabiki shakiki wa klabu ya Chelsea The Blues kwa jina la
Gaspar.
Gaspar nani?
Gaspar Ayuma almaarufu Caicedo mwenyewe.
Yes. Ehe. Safi sana. Gaspar Ayuma ni shabiki atakayekuwa anasimama kwenye sehemu ya shabiki shakiki wa klabu ya Chelsea. Leo tunakwenda kuingia kwa ndani ya Chemsha Bongo Live. Uko tayari tuingie kwenye Chemsha Bongo Live?
Niko tayari?
Uko tayari eh?
Yep.
Safi. Swali la kwanza. Jina la utani au nickname ya klabu ya Chelsea ni gani?
The Blues.
Safi. Swali la pili, uwanja wa nyumbani wa Chelsea unaitwaje?
Stamford Bridge.
Correct. Chelsea ilishinda taji lake la kwanza la UEFA Champions League mwaka gani?
209, 207, 2013,
Didier Drogba alifunga hiyo ile finali ile.
2011. Sawa.
2012. Yes.
2011, 2012.
Hiyo hiyo. 20, yeah. Safi. Haya. Ni mchezaji yupi raia wa Ivory Coast aliyefunga penalti ya ushindi katika fainali ya Champions League mwaka 2012?
Ni Didier Drogba.
Correct. Swali la tano, ni nani mfungaji bora wa muda wote, top scorer katika historia ya Chelsea?
Frank Lampard.
Correct. Unaweza kumbuka na mabao mangapi?
348.
Sawa sawa, acha tuangalie hilo, au sio?
Like two something hapo. 298.
Bado two something.
Two something hapo. Sikumbuki specific figure, lakini two something hapo.
Okay. Yeah.
Yes.
211.
211, eh?
Yes. Aya, swali la sita. Kocha yupi anayejiita The Special One aliongoza Chelsea kutoa ubingwa wa EPL mwaka wa 2005 baada ya miaka 50?
Jose Mourinho.
Correct. Swali la saba. Miliki gani bilionea raia wa Urusi aliyeinunua Chelsea mwaka 2003 na kuibadilisha kuwa klabu ya kimataifa?
Roman Abramovich.
Correct. Rangi kuu ya jezi ya nyumbani ya Chelsea ni ipi?
Blue.
Correct. Chelsea imefanikiwa kushinda mataji mangapi ya UEFA Champions League hadi sasa?
Mawili.
Mwaka upi na upi?
2011 na 2011, 2012 na hii ya mwisho 2020, 2020, 2021.
Ehe. Ama 2012? Ehe. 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 Ehe.
Yeah.
Correct. Swali la 10. Ni nahodha yupi raia wa Chelsea aliyekuwa akijulikana kama Captain, Leader, Legend?
John Terry.
Correct. Chelsea ilishinda FA Cup mara ya kwanza kabisa mwaka gani?
FA.
Yes.
206.
19 something.
Hapo sasa sikumbuki.
Kweli kabisa. Ngumu sana hiyo, ngumu sana hiyo, 1970. Haya.
Hiyo nilikuwa ni guess kwa maana hata babangu mwenyewe alikuwa hajazaliwa hapo ajua.
Kweli kabisa. Swali la 12, 1970.
70?
Haya, swali la 12.
Ni kipa yupi wa Chelsea aliyekuwa akivaa kofia ya kinga headguard kichwani baada ya kupata jeraha la fuvu la kichwa?
Peter Cech.
Correct. Mchezaji yupi raia wa Ubelgiji, Belgium, aliyekuwa maarufu kwa chenga na ufundi kabla ya kuhamia Real Madrid mwaka wa 2019?
Eden Hazard.
Correct. Chelsea inatokea katika jiji gani nchini Uingereza?
London.
Correct. Ni kocha yupi raia wa Ujerumani aliyeipa Chelsea taji la Champions League mwaka 2021?
Pardon?
Narudia, swali la 15, ni kocha yupi raia wa Ujerumani aliyeipa Chelsea taji la Champions League, kombe la klabu bingwa barani Ulaya mwaka wa 2021?
Thomas Tuchel.
Correct. Swali la 16, klabu ya Chelsea ilianzishwa mwaka gani?
1902. Correct fee.
1900 something. Hauko mbali.
1907.
Nyuma kidogo.
01. 06.
Nyuma kidogo. 1905.
1905, eh?
1905. Haya. Haya. Okay. Swali la 17, ni mchezaji yupi wa Chelsea aliyewahi kushinda tuzo la mchezaji bora wa Afrika mara mbili, 206 na 209?
Africa.
Yes.
Best player African.
Yes, 206, 209. Best African player.
Drogba.
Correct. Swali la 18, ni kiungo yupi mfupi lakini mwenye nguvu raia wa Ufaransa aliyeisaidia Chelsea kushinda ligi mwaka wa 2017?
Ngolo.
Ngolo nani?
Kante.
Correct. Swali la 19, jina la mmiliki mpya mwekezaji mkuu wa Chelsea aliyenunua klabu hiyo baada ya Abramovich ni nani?
Todd Boehly.
Correct. Swali la mwisho na la 20, dabi ya Chelsea dhidi ya Arsenal au Tottenham inajulikana kama dabi ya nini?
London Derby.
Correct. Nama huyo ni shabiki shakiki wa klabu ya Chelsea kwa jina la Caicedo akipata asilimia 99 ya maswali 20 yanayohusiana na The Blues. Wewe kama shabiki wa klabu ya Chelsea au Manchester City, Manchester United, Arsenal, unaweza ukapata maswali mangapi kati ya hayo 20? Zungumza nasi at Sport Giants TV kwenye mtandao wa TikTok na vile vile kwenye mtandao wa YouTube. Zungumze nasi tuambie unaweza ukapata mangapi. Moja kwa moja tunazama ndani ya kitengo cha ubashiri wako, kitengo kinachoweka paruanja ratiba ya mechi za ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Leo tulikuwa tumejihami kukuletea mechi tano muhimu ndani ya mzunguko wa 29 wa EPL. Uko tayari tuingie kwenye ubashiri wako?
Niko tayari?
Uko tayari kabisa?
Yep.
Safi. Mechi ya kwanza tunakwenda kuzungumzia ni mechi kati ya Wolverhampton dhidi ya Liverpool saa 2 na dakika 15 ugani Molineux Stadium. Unazungumziaje mechi hiyo ya Wolves na Liverpool?
Kiukweli tu Wolves game tatu za mwisho vile tumeona game yao wamekuwa hatari sana.
Ndio. Yes. Noma sana. Noma sana.
Si timu yenye utatamani kwenda kucheza saa hii hapo mwisho mwisho.
Kweli.
They seem like wako tayari relegated, so wanakufa na kila mtu saa hii.
Ndio. Ehe.
Uwe nani, hata Barcelona akija kumface saa hii atapita na Barcelona.
Ehe.
So I feel game ya Wolves na Liverpool pale Molineux itakuwa game ngumu sana na itakuwa very entertaining game.
Anamfinya. Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Maana pia Liverpool nao wanaangazia
Yes. Wow.
hiyo top 4, maana wameshikana na Chelsea same points.
Kweli.
Eh?
Kweli kabisa.
So I feel the best Liverpool wanaweza pata kwa pale Molineux ni draw.
Yeah. Yes. Kweli.
Ni draw na ni ya mabao 2-2.
Ehe. Tutu.
Or else Wolves itashinda hiyo game.
Ehe. Wapigwe, wanyoroshwe.
Kimoja cha uchungu.
Ehe.
Yep.
Safi sana. Mechi ya pili tunakwenda kuzungumzia ni mechi ya Jumatano hii tarehe 4 ya Aston Villa dhidi ya Chelsea saa 1:30 ndani ya uga wa Villa Park.
A straight win kwa Chelsea.
Kwa? Ehe.
Tunaona Aston Villa of late wamefifia.
Yes. Yes.
I don't know what is going on.
Kweli. Kweli, fomu imeshuka kweli.
Ni sijui ni form, sijui kuna kutoelewana pale, sijui ni dressing room imekuwa mbovu, but na feel
Ehe. Ndio. Ndio.
game ya Chelsea, game ngumu ya shinikizo kwa Chelsea ni ya Arsenal ya derby, but kwa Aston Villa I feel Chelsea watakuwa na easy win.
Ndio. Yes. Yes. Yeah.
Yep.
Yeah. Okay. Safi. Mechi nyingine nakwenda kuangazia ni mechi kati ya Brighton na klabu ya Arsenal saa 1:30 ndani ya uga wa Amex Stadium.
Arsenal versus Brighton.
Ehe.
Ni game ngumu ndio, but ni easy win kwa Arsenal 2-0.
Ndio. 2-0.
Yes.
Yes.
Arsenal sidhani kama wanaweza acha hizo points kwa Brighton.
Itakuwa ngumu.
Japokuwa itakuwa game tight, very tight.
Ehe. Yes.
Brighton hawatakuwa easy hivyo, lakini kijana wa mask
Yeah. Ehe. Victor Gyökeres ataweka mambo.
lazima atafunga. Yeah, atafunga bao. Watashinda 2-0.
2-0 kwa faida ya Arsenal.
Yes. Kwa faida ya Arsenal.
Safi.
Yeah.
Manchester City dhidi ya Nottingham Forest saa 1:30 ndani ya uga wa nyumbani Etihad.
Tuliona game yao Nottingham against Liverpool. So na feel Nottingham Forest wamekwamuka.
Ndio.
There is something wanajaribu kuportray after wamefutafuta ma coach.
Ndio.
I think wamejaribu kufikia tena ile kiwango yao sahihi.
Kweli.
Wanajaribu kucheza game ya kueleweka.
Ndio.
Defense pale hawapitiki hivi hivi.
Kweli.
Wako na defense mzuri sana kama Arsenal.
Kweli.
So na feel Man City watakuwa na hard time, but watashinda.
Utashinda.
Naona 2-1 kwa faida ya Man City.
2-1. Safi.
Yep.
Newcastle United dhidi ya The Great Manchester United saa 2:15 ugani St James Park.
Okay, ukiangalia vizuri kwa hizi timu mbili ni timu zenye zina fight na Liverpool nini, not Liverpool, Newcastle.
Ndio. Yeah.
Newcastle ni game inacheza very physical game.
Ndio.
Hakuna timu inacheza physical tight game kama Newcastle.
Na.
But ukijaribu kuangalia nao Man U wako viwango vingine sahihi. Tangu Carrick amechukua usukani, amejaribu kubadilisha Man U.
Ndio.
Ni hata wangekuwa like Arsenal wanamshinda na point kama 3 4 hivi, I think hiyo competition ingekuwa hatari.
Ndio.
So na feel game ya Newcastle versus Man U, Man U watashinda.
Ndio. Ehe.
Yes.
Ngapi?
Na feel 2-1 itakuwa correct score.
2-1. Yes.
Very correct score. Yep. Na tayari lazima kijana mrefu Sesko lazima atafunga bao.
Safi. Ehe. Ehe. Benjamin Sesko.
Na kuna na Mbeumo.
Na Mbeumo.
Yep.
Safi. Walimwita Benjamin siwezi score, lakini siku hizi amekuwa anaweza score.
Naweza score.
Safi. Siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi Machi, Tottenham Hotspur dhidi ya Crystal Palace saa 2 kamili ndani ya uga wa Tottenham Hotspur Stadium.
Tottenham na Crystal Palace.
Ehe.
Hizi ni timu mbili zimekuwa timu nyingine kama si participants.
Ehe. Ehe.
Eh? Hizi timu zote mbili wanazuazua ovyo.
Ndio.
Kwanza Tottenham.
Ehe.
Tottenham wanazuazua hata sijui ni timu gani wanaweza cheza nao vizuri washinde sahihi.
Ehe.
So Crystal Palace vile vile tangu wapoteze Guehi hapo nyuma, pia wao wako na shida zao, but wanajaribu.
Ehe.
So hii game napatia draw ya 1-1.
Ehe.
Yep.
1-1.
Yes.
Safi sana. Huyo ni shabiki shakiki wa klabu ya The Blues akipeana ubashiri wake wa mechi za katikati ya wiki siku ya Jumanne na vilevile Jumatano na Alhamisi wiki inayokuja. Waswahili husema kwamba ushikwapo shikamana. Basi tunakurahi wewe mpenzi mtazamaji wetu, shikamana nasi ndani ya show bab kubwa EPL Mtaani. Zungumza nasi kwenye mtandao wa TikTok na vile vile kwenye mtandao wa YouTube, useme nani ataweza kushinda kati ya klabu ya Arsenal, Manchester United, Manchester City, The Blues na vile vile Liverpool. Mimi ni kinda mkandamizaji Wycliffe Musau, hadi Jumapili ijayo, kwa heri.